Ni ukweli usiofichika kwamba nchi hii ina mambo mengi. Rais wetu anakabiliwa na changamoto nyingi, mipango mingi, afya yake inahitaji maombi, mipango yake inahitaji maombi, uimara wake unahitaji maombi, ustahimilivu wake unahitaji maombi, uvumilivu wake unahitaji maombi. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali niwashukuruni sana kwa kuliweka taifa letu kwenye maombi na kumwombea rais wetu katika siku hii muhimu. Kwangu mimi ni fursa ya kuja kuwatumikia Watanzania wenzangu na kuwahudumia Watanzania wenzangu. Ni fursa, sio haki. Siku nikitolewa siwezi kwenda mahakamani kudai kwa nini mmenitoa. Kwa sababu you can go to court for your right, but you can never go to court for an opportunity. Kwa hiyo na sisi kama wananchi wenzenu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutupa fursa ya kutumia umri wetu, afya zetu, akili zetu na uzoefu wetu kuja kuwatumikia wananchi wenzetu, kushirikiana nao, kuwaongoza, lakini kusikiliza mahitaji yao na kuyasimamia ili tujenge taifa lililo bora na lenye thamani kwa watu wote. Hawa wananchi wote ni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakija hapa ndani wanakuwa ni waumini wa Baba Askofu, wakitoka nje wanakuwa ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi lolote mtakalolipanga kwa ajili ya mafanikio ya waumini, automatically mtakuwa mmepanga kwa ajili ya wananchi wenzetu. Kwa Bishop Ndalima, sisi kama serikali tunakushukuru wewe na tunawashukuru wale wote wanaokusaidia kwa namna ambavyo umelifanya kanisa hili kuwa kimbilio la watu wengi na watu wote. Leo nimepata nafasi ya kuona sura nyingine ya uinjilishaji katika njia ya nyimbo. Hii ni professional music. Ukiangalia tungo, ukiangalia midundo, ukiangalia zile ala za mziki zilivyopangiliwa, ukiangalia namna ya uwasilishaji na zile mbwembwe za kindani na kimataifa, huyu bwana leo kwa upiga mwingi hapa. Kabisa kabisa kabisa.
Naitwa Bishop Professor Rejoice Ndalima, niko hapa Lighthouse Christian Center. Tunataka watu wamfurahie Mungu na wafurahie pia kwa Watanzania. Unajua nchi kama mnakaa kama vile mko kwenye kibano fulani, hata kama hela huna sio furahi, basi una afya. Maana kuna mwingine ana hela hana afya, mwingine ana afya hana hela, mwingine ana chakula hana appetite, mwingine ana appetite hana chakula. Kwa kila mtu kuna kitu anacho kingine hana. Ni vizuri utambue kile ambacho Mungu amekupa na uwe na wakati wa kufurahi.
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.